Mtazamaji wa Bongo Brash TV, leo niko na jambo ambalo pengine linaweza likakushangaza. Umewahi kuwaza toka umeanza kutumia simu ya mkononi mpaka sasa umewahi kutumia vocha kiasi gani au umetumia vocha za shilingi ngapi? Leo nimekutana na mwamba hapa, ni mwamba wa ajabu sana. Toka alivyoanza movement zake fulani hivi alikuwa ananunua vocha. Basi toka hapo alianza kutunza hizo vocha alizokuwa anazitumia. Mshikaji ana kiroba cha vocha zilizokwanguliwa, kwa maana vocha zilizotumika. Hii ni sehemu tu ya hizo vocha alizozitumia. So tupo nazo hapa hizo, ukipiga hesabu hizi tutamuuliza mwamba mwenyewe. Ni msanii, tunapiga naye story mbili tatu. My brother, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Okay, wewe wanakuita nani?
Jina langu ni Zedi, lakini jina natumia kwenye mitandao ya kijamii ni Zedi Msauzi.
Zedi Msauzi. Hii Msauzi ilikujaje kaka?
Ilikuja kutokana na mziki naofanya saa hizi. Nafanya amapiano lakini inakuwa ina sound ya kule South Africa.
Okay. Hauna asili kabisa na bondeni kule.
Hapana.
Okay. Muziki umeanza lini?
Mziki naweza nikasema toka mtoto nilikuwa napenda mziki, lakini kuanza rasmi nimeanza 2021.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mchana, usiku, asubuhi na jioni upo kwenye fani ya muziki.
Nipo kwenye mziki na ndo kitu ambacho nimebezi saizi ni mziki.
Muziki umeshaanza kukulipa kwa kiasi gani?
Kwa asilimia zake naweza nikasema mziki umeanza kunilipa kutokana na nilipofikia saizi, napata show japo sio kubwa, ni show ndogo ndogo, lakini namshukuru Mungu. Pia kwa upande wa matangazo nafanya advertisement na napokea kiasi.
Okay.
Pia jina kwenda mjini kidogo nafahamika.
Okay. Una usimamizi management au wewe mwenyewe unajimanage na mambo yako yanaenda kivyako vyako?
Kwa sasa sina management yoyote, sipo chini ya mtu yoyote, kuanzia kurekodi video production mpaka yani kupromote nyimbo niko mwenyewe.
Mtu akitamani kufanya kazi na wewe afate hatua gani ili akufikie?
Utaratibu unajulikana kwenye mitandao ya kijamii, naweza DM, anza kani DM, pia kwenye labda ukurasa wangu wa TikTok kwenye bio pale kuna mawasiliano, pia anaweza kanitafuta.
Mara yako ya kwanza kufanya mapenzi ni mwaka gani?
Bado sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Hujawahi kufanyaje?
Sijawahi kufanya mapenzi.
Una miaka mingapi?
Saizi na miaka 17.
Okay. Okay. Basi tuhame kidogo hapo, nilikuwa kidogo na kuchangamsha. Tuje kwenye hili swala hili ambalo mimi kidogo limenishtua kidogo. Wewe bwana mkubwa unatembea na vocha zako. Hizi vocha ulianza kununua mwaka gani?
2021 niliposema rasmi nimeanza kufanya muziki 2021 ndipo nilipoanza kukusanya hizi vocha.
Ndio.
Na hizi ni chache tu ambazo nilizokuwa nikiwa nyumbani nazitunza. Kuna vocha nyingine labda nakuwa nipo mbali na nyumbani nazitupa. Kwa hiyo hizi ni chache.
Okay, kwa kukadiria wewe mpaka sasa umeshatumia vocha za kiasi gani kwa makadirio tu ya haraka haraka?
Kama Kwa hizi zilizopo hapa zimefika kama 1,029,000.
Okay.
Lakini ni zaidi ya hapo. Toka nimeanza kuposti ni zaidi ya hapo na sikati tamaa. Maana kwenye hizi vocha nilizoposti kuna vingine vinaenda, vingine vinagoma. Lakini siwezi nikakata tamaa, naendelea kuposti na vocha nazinunua.
Kwa vocha hizi hizi kuna video nyingine unazipeleka mjini na haziendi. Ukiposti picha ikawa haijaenda, huo unajisikiaje?
Naweza nikasema kwa upande wangu kidogo huwa inani disappoint, lakini najitahidi kuepukana na hiyo hali. Yeah. Kuna zingine nazitoa, naziachieve, ila kuna zingine naziacha, lakini namshukuru Mungu naweza kuta labda umeacha baadaye hiyo imeenda ghafla. Inatokea.
Okay.
Yeah.
Okay. Unatamani kuwa kwenye management? Yani label is record label.
Kama Wasafi labda Konde Gang.
Eh.
Yeah, ila ni kwa baadhi, labda ukiniambia mimi Wasafi hapana, au Konde Gang.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Kumekuwa kuna mvuta ni kuvute sasa hivi wasanii wakitoka kwenye lebo hizi kubwa kubwa kuna mivutano mingi sana. Wakati wa kuingia wanaingia kwa heshima na adabu, lakini wakati wa kutoka huwa kuna mivutano mingi sana. Sasa wasanii nyie mnaokuja kwa kasi, napenda sana kuwauliza swali hili, mnatamani kuingia kwenye record label? Ndio maana yangu ya kuuliza.
Aha. Kwa kweli mivutano ipo na hiyo ndio inafanya nisitamani sana. Kiukweli natamani ila sio sana. Yaani unajua ile sitaki nataka ndio hiyo hapo. Kwamba unaona mbona aliingia kwa amani ila kutoka hivyo mvurugano. Kwa hiyo natamani ila sio sana. Na hata ikitokea labda sijaingia nimesimama mwenyewe ndio itakuwa vizuri zaidi. Ila kutamani natamani.
Okay.
But inanitisha ninavyoona wanatoka kwa ugomvi, kutukanana hivyo.
Okay. Wasanii mnavyokuwa wachanga, mnavyokuwa mnaondoka sasa hivi, kama wewe upo kwenye moto wako unaondoka, huwa ni nidhamu inatawala, mafansi wenu, nidhamu ni kubwa sana kwa watu wanaowasapoti. Mkifikia kiwango fulani huwa kuna kauli zinatumika. Kwa nini? Juzi kati hapa tumemwona msanii Diamondplatnumz ambaye tunasema ndo icon ya muziki wetu wa nchi hii, akiwa na baadhi ya wasanii wenzake Jux, Marioo na Ommy Dimpoz. Wameonekana wakiwa sehemu, lakini kuna kauli zimetoka zikionyesha zimepokelewa na Watanzania na mafansi wao kama ni kuwadhihaki watu. Kwa nini wasanii mkishafika kwenye viwango vikubwa mnapenda kuwadharau wale watu waliowasupport? Au wewe unalizungumziaje kwa uchache tu ili swala alilofanya Biggie, kuwazungumzia watu kwamba wafanye kazi, wasiokuwa na hela hawafanyi kazi. Ili likoje kwa upande wako ukiwa msanii unayekuja kwa kazi?
Kwa mimi naweza nikasema sio neno zuri na upo sahihi kwamba msanii akishafika sehemu fulani anaanza kuwasahau wale mashabiki zake. Mfano labda naweza nikasema kwa upande wa Zuchu, labda nichukue mfano Zuchu, hii nyimbo aliyoitoa hapo juzi kati ile ya Amanda, ilikuwa ni nyimbo ambayo ina mzozo sana na watu wengi walisema hii nyimbo umefanya imekaaje, lakini tamko alilotoa Zuchu ni kwamba kama hamtaki kuendana na mimi mwache. Ila mwanzoni yeye alikuwa anaendana na mashabiki, manake wasanii wengi wanavyoanza wanafanya kile mashabiki wanacho nini wanachokitaka, lakini wakishafika sehemu fulani mashabiki sasa watake kile anachokifanya.
Yeah, man.
Ehe, kwa hiyo ndio hivyo inakuwa. Ila kwa upande wangu ni kwa hiyo ni kwa baadhi ya wasanii. Kuna wasanii wengine mpaka walipofikia saizi bado wana respect washikaji. Kwa hiyo ni kwa baadhi ya wasanii kama ulivyosema hapo hivyo.
Okay, ni msanii gani kwa kumalizia, eh? Ni msanii gani hapa Bongo ambaye unasema yes, huyu msanii mimi namkubali? Utanitajia wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Wanaofanya muziki gani au wote?
Wasanii wanaofanya music. Kwa hiyo kwa sababu wewe si ndio unafanya muziki, ina maana wasanii wa muziki unawaangalia sana. Wa kike mmoja, wa kiume mmoja, ambaye unaona huyu mimi namwangalia sana, huyu ana kitu na mimi natamani nifike alipo.
Kwa upande wa kiume naweza nikasema ni Chino.
Okay.
Na kwa upande wa kike ni Nandy.
Kwa nini umemtaja Chino kwa upande wa kiume? Kwa nini umemtaja Nandy kwa upande wa kike? Kwa kifupi sana.
Chino ni icon nzuri kutokana na the way ana behave, alivyokuwa na heshima. Chino ni mtu wa watu, anaongea na kila mtu hivyo. Na kwa upande wa Nandy nidhamu yake kwenye mitandao ya kijamii, ana hizi nini mbaya zote, trending mbaya hapana.
Okay. Kwa hiyo hao ndo unapita nao au sio?
Chino na Nandy.
Okay, basi poa. Kwa kumalizia tupe kidogo tujue sasa leo tupo na Msauzi. Tupe kidogo tu tuguse. Bwana hii hapa.
Ngoja tuguse na mazombi. Ila bato na baga sang, bato la bang, abai tandelale nal, ibana ban, achino man, nai man, agete gran, otola wila gete gran, agete gran, asambe penukang masombeng, papa six pes wela neitoli, zombi, ibana ban, aiwe na man, ibana ban, wetu kuja kama mazombi, azema na. Yeah.
Yeah man, bana. Shukrani sana kwa time yako brother. One love mwanangu.